Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 6, siku ya Alhamis. Ni katika mfululizo wa hili somo la sita la robo ya kwanza mwaka 2025. Somo linalosema upendo wa Mungu wa haki. Siku ya leo tutaenda kuiangazia mada isemayo shika sana upendo na haki. Maandiko yanafundisha kila mara kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 aya 9. Tabia yake ya wema na upendo ilidhihirishwa kwa kiwango kikubwa na Yesu pale msalabani. Tazama Warumi sura ya 3 aya 25, aya 26, Warumi sura ya 5 aya 8. Kwa mujibu wa Zaburi 100 aya ile ya 5, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Linganisha na Zaburi ya 89 aya 2. Hivyo Mungu anaweza kutumainiwa. Anatoa tu zawadi nzuri kwa watoto wake. Yakobo sura ya kwanza ya 17. Linganisha na Luka 11 ya 11 hadi 13. Kwa hakika huwatendea mambo mema hata wale wanaojiweka mahali pa adui zake. Soma Mathayo sura ya 5 43 hadi 48. Hili linatufundisha nini kuhusu upendo wa ajabu wa Mungu? Tunapaswa kuwatendeaje wengine kulingana na mafundisho haya ya Yesu? Mathayo 5 inaelezea upendo wa Mungu kama upendo mkamilifu. Upendo usio mkamilifu ni upendo unaopenda wale tu wanaokupenda. Lakini Mungu anawapenda hata wale wanaomchukia, hata wale wanaosimama kama adui zake. Upendo wake ni kamili na kwa hiyo ni mkamilifu. Ingawa upendo na rehema za Mungu vinapita kwa mbali matarajio yoyote ya kimantiki, kamwe haupuuzi au kupinga haki. Kinyume chake, unaleta haki na rehema pamoja. Zaburi 85 aya 10. Kadhalika Biblia inatuhimiza, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Hosea 12 aya 6. Kama toleo lingine linavyoliweka, shika sana upendo na haki. Hosea 12 aya 6. Linganisha na Luka 11:42. Hatimaye Mungu mwenyewe ataleta haki kamilifu. Warumi sura ya 2 ya 5 inafundisha hukumu yake ya haki itafunuliwa. Hatimaye waliokombolewa wataimba, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, ee Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Ufunuo 15 aya 3 na ya 4, linganisha na Ufunuo 19 aya kwanza na ya pili. Isaya 25:1 inasema, Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Tunawezaje kujifunza kumsifu Mungu hata katika nyakati mbaya? Ni kwa njia zipi maisha yako mwenyewe yanaweza kutoa sifa kwa Mungu kwa njia inayoendeleza haki katika eneo lako la ushawishi? Mungu akubariki sana.